Ananionea, ananionea, ananionea. Najuta, najuta kukutana na afiriti aliyekishinda kizingiti kwa ubishi. Jitihada zangu na hisia zake zinakinzana. Haya mapenzi yako sakratul mauti, kinachosubiriwa ni mazishi. Ananipa depression, ananipa depression, na yeye ndio chanzo cha mawazo na mapenzi yake ya mchongo. Hata kama haya mahaba yangekuwa tendo la ndoa, basi Shabani Madobe asingesimama hata kama angepakiwa mkongo.
Wanasema wanaume wote ni mbwa, ila huyu mlaghai punda mateke yake fadhila. Mjasiriamali wa mioyo ya wanawake kuitenda, amefanya desturi na mila. Bingwa wa hila gubu kununa bila sababu. Fakiri wa upendo fuadi kaupa adhabu. Furaha imekuwa thakiri, maumivu agharabu. Hajui kama wivu ni sunna, atajuaje kupenda thawabu?
Ananionea, ananionea, ananitumia mpaka mimi mwenyewe najionea. Hapo mwanzo nilidhani mapenzi ni kupeana, lakini cha ajabu pale ambapo nimewekeza moyo wangu, hisia zangu zinapigwa danadana. Nilimpa akala, nilimpa akala. Wangu usafiri ni private, lakini alinichukulia ni kama beach tu, zaidi ya chenji za daladala. Ananionea,
Vimada ndio maisha aliochagua, vibinti kuchovya chovya na kunyambua nyambua. Mkulima sikupata haki faraga, anasugua sugua shamba langu miaka yote hii, sipati neema ya mvua. Wallahi nakuapia, huna subiani wala maabajini. Uasherati umefanya ibada kwenye yako dini. Mchiati maarufu jijini, hana fikra za juu kwa sababu anaendekeza chini. Kwa heri mwanakwenda, inatosha ulionitenda. Hadhi yangu si ya makapi wala makumbo, nitampata wangu peke yangu atakayenilinda na kunipenda.
ananionea, ananionea. Ni mfalme wa dharau. Samahani kwa makosa siyokuwa yangu, kwake haikufua dafu. Sahani ya dhahabu niliyomkabidhi hakuiosha, hakuisafisha, akaiacha na uchafu. Kwenye haya mapenzi nataka nijitoe. Sijui nimtafute shehe ama preacher, ama nifanye mambo ya kihuni, nimtafute mwanangu Holista nipe namba ya preacher. Hili penzi hata Yesu ashuke haliwezi kufufuka. Hisia zangu kazifanya mchicha, yani hisia zangu kazifanya mchicha na kunipika kwenye rice cooker. Damn. Asante.